Asalamu alaikum mtazamaji wetu wa FGA TV, karibu sana katika kipindi chako cha Sport Question, kipindi ambacho kinakuangazia maswali yote ya kimichezo. Na leo hii niko na mtaalamu wangu Neema ambaye ataenda kutupatia jibu ama majibu ya swali letu. Na swali letu leo hii linauliza, je, ni sahihi hizi adhabu ambazo zinatolewa na shirikisho letu la mpira Tanzania, yani nikimaanisha TFF, zinastahili? Kwa maana tunaona adhabu zinatolewa ila makosa ni ya kujirudia jirudia. Mimi sina mengi, la Neema Kayugi ana mengi. Naomba tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana. Na bila kuchelewa naomba niende moja kwa moja kwa mgeni wangu, kwa maana sitaki kumchosha, alipotoka ni mbali, nadhani mnajua usafiri unasumbua. Neema, mambo vipi?
Safi, kwema kama kawaida.
Kwema kama kawa. Wazima huko tokako?
Tunashukuru Mungu wazima.
Umependeza.
Asante nawe pia.
Asante sana. Nadhani Neema umelisikia swali letu, Watanzania wanahitaji kujua, je, hizi adhabu ambazo zinatolewa na TFF zinastahili? Kwa maana tunaona adhabu zinatolewa lakini makosa yanakuwa ya kujirudia jirudia. Yapi maoni yako ukiwa kama ni mchambuzi?
Kwa adhabu zinazotolewa na TFF mimi naweza nikasema zinastahili, ila sio kwa wote, kwa sababu tumeona makosa mengi ambayo yanaendelea kufanyika, lakini umeona watu ambao wanafanya makosa tayari wengine walishapata adhabu hizo ambazo wamezirudia. Kwa hiyo adhabu kwa mtu yote anayefanya kosa anastahili kupewa adhabu, lakini kwa upande wa shirikisho la soka hapa Tanzania, bodi ya ligi pamoja na TFF, mimi nadhani adhabu wanazotoa zinastahili, ila hazitoshi, hazijitoshelezi. Hazijitoshelezi kwa maana unakuta labda tuongelee adhabu zilizotolewa juzi kati hapa, kuna wengine waamuzi wamefungiwa, lakini kuna baadhi ya mashabiki pia wamepewa faini, amini klabu imepewa faini, lakini makocha, wachezaji. Kwa hiyo unaona tayari kuna yale mambo ambayo ukiangalia binafsi mimi naona kwamba adhabu zinastahili kwa mtu anayefanya makosa, lakini kwa upande wa bodi ya ligi pamoja na TFF wanatoa hizo adhabu zikiwa hazijitoshelezi kwa wale ambao wanafanya makosa. Kungekuwa na zile adhabu kali au zile adhabu ambazo mtu anaweza akasema mimi nikifanya kosa fulani naweza nikafungiwa labda maisha kwenye upande wa soka, nisifanye tena soka. Watu wangekuwa wanaogopa kufanya makosa mbalimbali. Umeona? Tukitolea mfano kwenye hizi adhabu zilizotolewa juzi, mfano kwenye upande wa waamuzi. Tumekuwa na tatizo la waamuzi nchini kwetu, hilo halipingiki. Lakini angalia jinsi makosa ambavyo yanafanyika. Mwamuzi unashindwa kusimamia sheria 17. Wewe kama mwamuzi ambaye umeingia darasani, umesoma na una leseni ya FIFA, yani kila kitu ambacho kinakuruhusu wewe ukachezeshe mchezo, lakini umeona makosa yanayojirudia. Wamefungiwa, mwingine kafungiwa miezi 6, lakini ukiangalia huyo huyo aliyofungiwa miezi 6 ametoka kwenye kifungo. Kwa maana hiyo ile adhabu ambayo alipewa kama haijamfuza tena, kaja karudia makosa tayari amepewa. Kwa hiyo mimi nadhani kuna wana kazi kubwa kufanya TFF ili kuboresha hizi adhabu ambazo wanazitoa.
Wewe unahisi kwamba tatizo linaanzia wapi? Ni kwenye uongozi ama vilabu vyetu? Kwa maana tunaona kwa mfano adhabu tunatolea mfano Jonathan Sowah, yeye ni mgeni tu, ila tuliona kitendo ambacho alikifanya cha kutoa ishara ambayo ni ya matusi. Hili inaanzia ndani ya timu ama ni tabia tu ya mtu?
Kwanza inaanza kwa tabia ya mtu mwenyewe husika, lakini pia naweza nikasema ni kosa la uongozi wa klabu husika kutokuweka nidhamu kwa wachezaji. Kwa maana kama angekuwa na mtu mzuri wa kusimamia nidhamu za wachezaji, ni kitu ambacho kinasumbua vilabu vingi hapa Tanzania. Hawana wale watu maalum wa kusimamia nidhamu za wachezaji. Tunajua huwezi kumuongoza mtu mzima, lakini weka sheria ambazo zitaenda kumzuia kufanya kitu fulani. Umemwongelea Jonathan Sowah ambaye tayari kile kitendo moja kwa moja kinaenda kuathiri klabu yake. Kwa mfano hapo kashatolewa, kapigwa fine, lakini kinaenda kutolea ile thamani yako ama heshima yako kwenye jamii, kwa maana kitu alichokifanya hakikuwa salama. Lakini angalia adhabu aliyopewa. Nadhani haikumstahili, ilibidi apewe kikubwa zaidi ili ajue hata kama mimi ni mgeni, nipo kwenye ligi ya watu, kwenye nchi ya watu, nahitaji kuwa na nidhamu. Nimefanywa makosa ndio, lakini hakutakiwa kureact kwa kiasi kile. Kwa mfano umemtolea hivyo. Lakini pia kwa upande wa mashabiki, mashabiki nao kuna namna wanakosea sana vilabu vyao. Simba amepewa faini kwa sababu ya mashabiki wao kutokuwa na nidhamu ya kimchezo. Nenda kashangilie, weka nani kiwango. Kwa hiyo kuna namna nao inabidi waanze kupewa madarasa huru haya Ya kuelimisha namna gani shabiki unatakiwa uende uwanjani ukafanye, kwa sababu unawapa kazi tena klabu yako kwenda kuingia kwenye adhabu ambazo hazitakiwi. Kwa hiyo TFF waboreshe kwenye upande wa kutoa adhabu, watoe, lakini iwe adhabu ambayo mtu akifanya kosa ajifikirie mara mbili.
Swali la mwisho, unahisi kwamba hivi vilabu ama hawa waamuzi wetu wanahitaji kuwa na mwanasaikolojia?
Swali nzuri na ni la muhimu sana, na wanahitaji huyo mtu ndani ya kikosi, kwa sababu kila mtu anatoka nyumbani ana akili yake, ana fikra zake, ana mawazo yake. Umeona? Mimi sasa hivi hapa naweza nikaenda kuanzisha kikundi fulani. Wale watu wanaokuja kujiunga siwezi jua huyu ana tabia ipi, mtazamo wake, kila kitu ambacho yuko nacho. Kwa hiyo anahitajika mtu ambaye atawapa mawazo yawe kwa aina hiyo moja. Kwa kwenye vilabu vyetu wanakosa mtu aina hiyo. Kila wachezaji wanatoka, kila mtu ana mambo yake kichwani, mwingine huyu anatoka familia inamsumbua. Kwa hiyo wanahitaji mwanasaikolojia ambaye ataenda kuiweka timu wawe na wazo hilo moja, ni mpira, ni mpira tu, hakuna kuwaza kingine. Nidhamu pia inahitajika, kwa sababu mtu ukishamweka vizuri kiakili tayari nidhamu yake inakuwa iko sawa.
Sasa neno moja la mwisho, ungependa kuwashauri nini TFF, bodi ya ligi na hata viongozi wa hizi klabu zetu, kwa maana tunaona soka letu limepanda kwa sasa hivi, tukiongelea Afrika ni namba 5 Tanzania. Kwa hiyo tunaonyesha jinsi gani tulivyopanda, ila kutokana na hivi vitendo vinashusha hadhi yetu na sio afya kwenye mpira wetu. Wewe Neema, ulipenda kuwashauri nini TFF na hivi vilabu pia?
Kwangu mimi cha kuwashauri TFF pamoja na bodi ya ligi ambao wana mamlaka ya kusimamia swala zima la soka, napenda kwanza ni washauri waweke sheria ngumu. Sheria ngumu kwa maana waweke adhabu kali ambazo kila mtu akifanya kosa ama anapotaka kufanya kosa la aina yoyote ile kwa upande wa soka afikirie kwamba adhabu fulani mimi naweza nikafungiwa. Kuna wengine walifungiwa miaka 2 lakini wengine miezi 6, kwa hiyo bado zile adhabu zinaonekana hazijawakaa akilini. Lakini jambo la pili pia naweza kusema waweke tuseme sheria ya kukuwa na yani na mtu wa saikolojia kwenye kikosi husika, kwa sababu kama vingine mmeweza kuwa guide, kuwapa mwongozo, lazima na hili pia muwe mnaweza hilo, kwa sababu mimi ninachoamini wakifanya hivyo ipo. Lakini cha mwisho cha kuwashauri bodi ya ligi pamoja na TFF kwenye hizi adhabu ambazo anazitoa, wawe wanaangalia, je, huyu mtu nimempa adhabu kastahili na yule ambaye nimemwacha alikuwa anastahili kuipata hii adhabu? Kwa sababu hata ukiangalia zilizotoka juzi, kuna wengine wamesema huyu fulani hakustahili kupata hii adhabu, lakini kwa nini yule ameachwa? Kwa hiyo wawe makini kwenye mitazamo ya kutoa hizi adhabu, lakini pia wawe na usahihi wa kuchunguza mambo fulani, kwa sababu unaweza ukampa mtu adhabu hii, lakini kumbe hakuistahili kuipata ile adhabu, ameipata kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa hiyo ni lakini pia tuwapongeze kwa kazi ambayo wanaifanya mpaka sasa hivi kufika ligi yetu umetaja kuwa nambari 5, japokuwa tumeshuka kwa nambari 1. Mimi nahisi tukiwa tukiendeleza vizuri ligi yetu, tukiiboresha kwenye haya makosa madogo madogo ya waamuzi, makosa ya kiusimamizi, tutarudi kwenye namba 4 hata kwenda namba 3. Tuwapongeze kwa hilo, kwa sababu mimi naamini hata hizi adhabu zinazotolewa zinazidi kuwaboost wale ambao wanafanya makosa wapunguze kidogo kidogo.
Neema amemaliza vizuri sana. Yaani hata kama mtoto unampenda vipi, ila akikosea we mpe adhabu, kwa sababu mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Samaki mkunje angali akiwa mbichi. Nilikuwa na Neema, mtaalamu wetu, mchambuzi wetu wa soka, nadhani ameshawapatia majibu. Kwa wale ambao walinituma mimi nije niulize hili swali, nadhani mmeshapata jibu. Mimi wananiita Kapteni Mushi ama Joakim Mushi, mtangazaji wako kutoka FGA TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.